Na ndio maana tumesema tablighi hatoki peke yake kwenye dawa. Aweza mwambia mtu wajua, sababu pia wanatumana. Kuna ile infiradi ile. Aweza kenda mtu, ndio maana wana daftari alfajiri wanaulizwa, jana ulimfuata yule bwana, kasemaje? Kasema ataunga mkono kazi. Wanajaza pale. Kwa sababu wale wanajaza ili wapeleke kwa bwana mkubwa, wamridhishe bwana mkubwa, wanapeleka ripoti. Lakini kutoka tablighi peke yake na begi lake na chandarua haja Tabora peke yake msikitini, haiwezekani, lazima atoke kundi. Sasa hii ndio dawa ya bwana Mtume, huu lazima mmeupatapi? Na kama sio lazima, mbona hatumuoni tablighi yoyote akisa peke yake msikitini? Mafanikio yetu hapa duniani, kaburini, milele, kesho akhera ni kufuata dini kamili. Baada ya pale akasema peke yake, akatoa bayani peke yake, yuko peke yake mwenyewe na fuko lake pale, apika peke yake. Hatujaona. Katoka tu nyumbani, lazima apite markazi, akatolewe na kundi na amiri ndio atoke. Huu utaratibu kwenye dawa na tablighi umetoka wapi? Mtume sallam hakuujua kama ni utaratibu bora. Kama hakuujua semeni muwe mmekufuru. Kama alijua lakini aliuacha, basi na nyie mtakiwa muache. Hii ndio samari ya jana, au si? Sasa kundi hili achia kulikosoa tu katika kuhalifu manhaji ya dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kundi hili ni kundi limejengeka juu ya batil, nayo ni utaifia walhizbia. Ni kundi lina utaifia walhizbia, kuweka alwala walbara kwa kundi lao na viongozi wao. Ndio maana matablighi hata uwaambie nini, bwana huyu Muhammad Eliasa huyu alikuwa ni mtu wa bid'a na kaleta bid'a nyingi kwenye dini. Jana tumesoma, mbona tafsiri ya la ilaha illa Allah inapingana na hata na aya na imeandikwa huku? Kweli hivi ni sawa? Basi anapinga kazi huyo. Kama ana nini tukae naye uso kwa uso. Wewe jibu tu, utakaa uso kwa uso na mimi na nini? Je, nipige panga? Sema umeshapigana mapanga kiwalani, imetoana damu huko. Wewe sijibu tu, si msikiti yenu mnao, ujifungie chumbani, jibu. Hiyo tafsiri hiyo ni sahihi. Alafu sisi tukwambie. Jibu kwamba hiyo aya uliosoma hiyo sio sawa. Ila kalimati ya ahli alkitabi ta'alu ila kalimati sawa, ila kalimati sawa bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba. Hii ndo maana ya kalima. So hii iliyoandikwa humu, a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Hivi ndo walielewa. Tumesoma jana aya, tunahaja kurudia. Lakini wako vijana wa kitablighi kwa vile washakunywa, washabeba jazba, hawakubali kwa vile wamejengwa juu ya ukereketwa kama vile wa kichama, wa kikabila. Tizama watu wa vyama, hata chama chake kikosolewe akubali. Hata kuwe na makosa kwenye chama hawakubali, watatetea chama, watatetea viongozi wa chama kwa haki na batili. Huu ndio uhisbia. Tatetea wakabila kwa haki na batili, huu ndio uhisbia. Hawa mabwana kundi lao limejengeka katika sura hiyo. Leo nitaongezea katika mifano ya bid'a ili ujue kwamba hawa mabwana ni watu wa bid'a. Alafu wanapokosolewa kwa nini wanaminyana? Kwa sababu kundi lao limejengeka juu ya uhizbia. Tizama katika misingi sita kuna alilmu ma'a dhikr. Na hiyo elimu usijue kwamba watasomeshana tafsiri ya Qur'ani. Hakuna sehemu tablighi wanakaa, haya tusomeni tafsiri ya Qur'ani, tumemaliza juzuu ya kwanza, ya pili. Toka walivyoanza dawa ingesomesha watu Qur'ani, ingekuwa leo Qur'ani yote watu wasasomeshwa tafsiri. Lakini hawana msingi huo. Kama ni hadithi za Bwana Mtume ingekuwa Bukhari washamaliza, Muslim washamaliza, hawana msingi huo. Kingekuwa ni vitabu vya fiqh ingekuwa washasomeshana fiqh. Lakini wao kwa vile wanakusanya watu kwa itikadi tofauti, kwa mambo ya masaili hawasomeshani. Kwa sababu ndani ya tablighi za kuta mtu ibadhi, Ndani ya tablighi kuna sufi wa kupiga dufu. Ndani ya tablighi kuna sufi wa kukohoa. Ndani ya tablighi aweza akaingia Ansari Sunna asijielewa. Kwa ukianza kuzungumza mambo ya itikadi utakimbiza watu, na msikiti unaokwenda ile ni watu wa bid'a, hutokubalika ukizungumzia tauhidi. Hii inakimbiza watu. Kwa hiyo wao wamejikita kwenye fadhailul a'mal na kuzungumzia uwezo wa Allah, kuumba kwake, kumiliki kwake basi. Lakini kusema Allah aabudiwe pekee, tuacheni shirki, mshirikina akifa atakaa motoni milele, hilo utagombana na watu. Tauhidi inafarikisha mambo ya masaili haya. Au wanaonewa tukisema hivi, kuna kalima la ilaha illa Allah, lakini hamuipi haki yake, mwaisoma tu na mwaiandika, waongo. Nyie muizungumze la ilaha illa Allah kwenye misikiti ya watu wa bid'a, nyie mruhusiwe kuingia na mifuko yenu na vyandarua vyenu. Atokea tablighi aizungumze la ilaha illa Allah kisawa sawa pale Mtoro, taruhusiwa kukaa nyinyi? Au Makonde au misikiti mingine yote Tanzania, mtaweza kupita nyinyi? Muizungumzie sunna ya Bwana Mtume, ile mafanikio yetu hapa duniani kweli kufuata dini kamili. Muizungumze dini kamili na sunna na bid'a, mtakubalika nyinyi? Mtaruhusiwa msikiti gani nyinyi mpite? Lakini mwazungumza tu uongo. Kiukweli hamlinganii watu katika kalima ya la ilaha illa Allah, wala hamlinganii watu katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vipi mtalingania watu na nyinyi watu wa bid'a? Mna itikafu zenu za kila usiku wa Ijumaa, makutana Alhamisi usiku yani kuamkia Ijumaa, markazi huko. Bid'a mahuisha usiku wa Ijumaa, Mtume kakataza. Alafu kuna itikafu ya jamaa. Nyie mna bid'a zenu za dua ya pamoja kila baada ya bayani. Sheikh Al-Uthaymeen yote kaeleza. Mna bid'a nyingi, yani nyinyi ni watu wa bid'a, mtakatazaje bid'a? Msikilize huyu bwana anasema hivi, muda fulani utengwa kila siku kwa ajili ya dhikri ambayo ni kutafakari juu ya utukufu. Angalia. Hii ndo alilmu ma'a dhikri. Yani dhikri ni kutafakari. Hiyo ndo sifa ya masufi, mambo ya meditation, kukaa hivi. Dhikri atakuwa lazima ulimi ucheze kumtaja Allah subhanallah. Tizama bwana Mtume anasema kalimatani habibatani ila arrahmani thaqilatani fil mizani khafifatani ala lisan, khafifatani ala lisan, ni mepesi ala lisan, kwenye nini? Kwenye ulimi. Subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, sio kutafakari. Sasa humu wameandika ukurasa wa 31 kuvunda kwa Uislamu na tiba yake ya pekee. Kundi tena muda fulani utengwe kila siku kwa ajili ya dhikri ambayo ni kutafakari juu ya utukufu, ukubwa na sifa zote za Allah. Unakutaja hapa kutafakari tu na kumswalia Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hapo muongozo ufuatwe kutoka kwa Sheikh Tariqa. Umeelewa? Yani muongozo wa dhikri pia utolewe na shekhe wa tariqa. Hawa sio masufi hawa. Sasa watu wa tariqa ni kina nani? Sasa hawa mbona vijana wamekuwa wasusuavu wakiambua ukweli? Basi semeni hichi kitabu hakifai, mkiache. Dhikri hiyo ya kutafakari murakaba, ya kutafakari huo uwezo wa Allah, isimamiwe na shekhe wa tariqa. Alafu eti kwenye mabano aongeza maneno yake huyo mfasiri wa kitablighi. Shekhe aliye na elimu na pia aliye mcha Mungu. Yani mwenye elimu na ucha Mungu wa shekhe wa tariqa. Kwa kina Sheikh Al-Uthaymeen wote mashekhe wa tariqa. Acha uongo, tarika manake shekhe wa tarika ya kisufi, ima Nakshabandia au Alawia au Aidarusia au Dandarawia au Nakshabandia, ziko nyingi, au Shadhilia au Qadiria, Kwa hawa ni masufi, watu wa tariqa, watu wa bid'a, hawa waanzilishi wao. Kama wewe umeingia mwenyewe ni Ansari Sunna, wewe haumo katika kundi, umejiingiza ingiza. Ulidanganywa tu na baadhi ya mambo yakakughuri, lakini wenyewe hasa hawa ni watu wa tariqa, masufi. Umeelewana? Ambaye ameteuliwa vizuri baada ya kuchunguzwa kuwa ni mcha Mungu. Umeelewa maana yake? Maana yake kapewa ijaza. Amechunguzwa na nani sasa? Na amiri wa daula au?
Sasa huu si usufi umejaa kwenye hili tabu. Kwa ukisikia tuna ilmu pamoja na dhikri, elimu yenyewe ni kusoma fadhailul amali ndio hii na hayatu sahaba basi na nini na almuntakhab kama atasoma na fadhail amali katika riyadhus salih, wamemaliza. Na midhakira yao ni midhakira ya sifa sita wanogawana. Umeelewana? Huyo atakupangia wadhifa. Ni mnasema hao sio masufi, nani anakataa? Wadhifa ni kitu gani? Maana yake sheikh wa tarika anakupa wadhifa, asubuhi utasema hivi, mchana hivi, jioni hivi. Ndio wadhifa. Ndio maana Kadiria wana kitabu chao cha wadhifa, Shadhilia wana kitabu chao cha wadhifa, Nakshabandia wana kitabu chao cha wadhifa, Badawia wana kitabu chao cha wadhifa. Wadhifa maana ni utaratibu maalum wa kufanya adhkari, unapangwa na shekhe wa tarika. Eti hawa si watu wa bid'a. Kwa hiyo jambo la pili tumesema hili kundi lao pamoja na kuhalifu njia ya Bwana Mtume katika dawa, ni kundi limeasisiwa na watu wa bid'a na limejengwa juu ya uhizbia. Wale waasisi wao na viongozi wao ni watu wa bid'a, wazushi, masufi, watu wa tariqa. Haifai kuchukuliwa dini kutoka kwao, lakini wao ndio miongozo yao yatoka nidhamu dini. Sasa hivi wana Maulana Saad bin Harun, na juzi wamepewa mwongozo wa kufanya dawa kutoka kwenye shura kuu ya Malaysia, uhizbia na utaifia, alwala walbara. Wao watawapenda watu wakiwa kwenye kundi na wasipokuwa kwenye kundi watawachukia. Hawa wote wanatuchukia, hata kupa salamu. Matablighi wote wanachukia masalafi, hata akupe salamu. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mwapinga kazi, wanasema hampo kwenye kundi. Na ndio maana wao wana bai'a, wana kiapo cha utiifu, wana amiri wa Tanzania, al-imara ni bid'a. Hakuna amiri isipokuwa maamiri ni wangapi? Watatu. Amiri mkuu kwa maana wa nchi au wa dola, anofuata ni amiri wa nini? Amiri labda wa kikosi cha jeshi aloteuliwa na amiri mkuu, na amiri mwingine ni amiri kwenye safari. Tumesema mkiwa watatu aongoze mmoja wenu. Tena amiri wa safari hatauliwi, yani si sharti atauliwe na amiri wa nini? Wa dola. Ni wenyewe mkiwa safarini basi, mkiwa watatu mmoja wenu, maana Mtume kashatoa idhini ya kisheria. Sasa wao wana amiri mkuu duniani sasa hivi, wa sasa hivi wa mwanzo alikuwa ni Muhammad Eliasa, mwanzilishi mwenyewe aliota ndoto. Wa pili mwanawe nani? Muhammad Yusuf, ambaye ndo amiri wa pili wa kundi, ndo aloandika kitabu nini? Hayatu Sahaba, na ndio wanachotumia. Vitabu vyao pia ni vitabu vya waasisi, hawatoki nje ya vitabu vya waasisi, sababu hili ni kundi limejengwa juu ya uchama na uhizbia, utaifia. Amiri wa tatu ni nani? In'amul Hasan, ambaye ni katika familia yeye pamoja na Muhammad Yusuf wameozwa watoto wa Muhammad Zakaria, ndugu moja hawa. Kwa huyu alikuwa ni shirika Muhammad Yusuf. Kwa Muhammad Yusuf wakati huo anakufa hakuwa na mtoto mkubwa. Kizazi chake ndio hicho cha kina Harun, na huyo Harun ndo kamzaa Saadi, na huyo Saadi sasa hivi ndo kawaamiri. Kwa pale kati pale Muhammad Yusuf alipokuwa hana mtoto, ikabidi baada ya kufa akae In'amul Hasan ambaye ni best wake, mpaka wameozeshwa pamoja nyumba moja, best wake, lakini nasabu zao ni moja, koo zao. In'amul Hasan ametawala kwa muda mrefu kundi hili akiwa ni amiri. Baadaye akaliacha kundi katika shura akiwepo na Harun. Baadaye Harun ndo akamzaa Saad, ndo huyo sasa hivi Maulana Saad ndo amekuwa ndo amiri mkuu duniani. Pamoja na kwamba ana mikhalafa mingi sana, amewatia taani mpaka Nabii wallahi Musa. Anasema Musa alipokosea akawaacha watu pale, akenda kule katika miqat, watu wakarudi katika kuabudu ndama. Haifai dai wakimbie watu. Hichi ni kitabu tumesema Sheikh Saad al-Kandahlawi wa shay'un min shudhudhihi wa akhtaihi. Sheikh Saad ambaye ndo amiri wa kundi sasa hivi, Shay'un ni sehemu min shudhudhihi, ya mikhalafa yake ya kukhalifu sheria ya dini, wa akhtaihi, na makosa yake. Walioandika haya si masalafi wala maanswari. Huyu ni mtu wa Bangladesh, jana nimemtaja, ambaye anaeleza barua zilizotoka Darul Ulumi Dayubandi za kumpelekea Maulana Saad, makosa anayoyafanya, hakurudi kwenye makosa yake mpaka wakatoa waraka. Hawa mabwana hawawezi kukubali kukosolewa Maulana Saad hata siku moja, sababu wao wamejengeka juu ya nini? Ya uhizbia na utaifia, taasub katika batili. Kwa hiyo wanaamiri wa Tanzania, wanaamiri wa Kenya, kila sehemu wanaamiri. Hii imara hii ndio bid'a, yani amiri ndani ya daula, sawa. Alafu wanaamiri mkuu ambaye ndio amiri wa dunia, sawa, amiri mkuu wa dunia wako nao. Na ndio maana kina mzee Asante na kina Bakari Maulana, baada ya kuchaguliwa mzee Asante pale Kiwalani kuwa amiri, walisafiri wakenda wapi? Wakenda Nidhamuddini kwa Maulana Saadi kwenda kula bai'a, kula kiapo. Na maneno ameyazungumza Bakari Maulana aliporudi, wakasema sisi kwa hali yoyote hatuwezi kuachana na usuli na taratibu za Nidhamuddini, kwa sababu kule Nidhamuddini kumegawanyika, kuna watu wengine wanampinga Maulana Saadi. Kwa hili ni kundi limejengeka juu ya uchama. Kwa nini mfunge dawa katika kundi? Na ni kwa nini miongozo na ripoti zote zipelekwa Nidhamuddini? Kwa mmeweka kama ndo amiri wenu wa dunia. Sasa kama hili lafaa, kila watu wawe na amiri wao, kila kundi duniani. Maana nyinyi sasa mmeleta sunna mbaya ya kufarikisha umma, kugawa makundi umma, na hilo ndio walikataa wana wachuoni. Hili ni jambo la pili katika mambo makubwa tunawaambia. Jibuni, nyinyi mna imara isokuwa imara, mna amiri asokuwa amiri wa dola, na amiri wenu mkuu duniani Maulana Saadi sasa hivi, na ni familia moja, hakuna mwingine. Akitoka huyu sasa hivi yuko mwanae anaitwa Maulana Yusuf, huenda ndo anaandaliwa kuwa amiri, akifa atakuja mwanae. Uhizbia na utaifia wa asisi hao. Mna imara, mna bai'a, mna viapo. Huyo mzee Saadi alipochaguliwa, nani huyu mzee Asante, unaona katika video wana wametoka wako YouTube wananyanyua mkono hivi ya kula kiapo. Sasa huyu ni amiri kwani wa dola? Hii ni bid'a. Wala kitu wanaita fesla si na kadha hivi. Sasa hivi kuna amri nyingine imekuja kutoka Nidhamuddin, yule arifu karudishwa kwa sura nyingine. Hawamtaki yule arifu yule Mpakistani, si Muhindi yule, Allahu aalam. Uhizbia na utaifia. Lakini kundi hili lina bid'a nyingi ndani yake wanazozifanya. Bid'a ya kutoa makundi ya wanawake, wana bid'a ya kuhuisha usiku wa Ijumaa, sababu umeandikwa pia humu. Ndio maana kila usiku wa Ijumaa kama katika mji wao kuna markazi wanakwenda Alhamisi, kwenda markazi kufanya itikafu. Wana majitimai ya kila mwaka, mikusanyiko yenye utaratibu maalumu tena ya kudumu kila mwaka. Kwa kuna jitimai ya Tanga, kuna jitimai ya hivi, na kila nchi na jitimai yake kubwa, na idhini yake pia itoke juu Nidhamuddin. Nidhamuddin. Ndio maana wakaambua safari kwanza akhirisheni jitimai ya Tanga mpaka watu warudi katika shura ya Malaysia, sababu wanachukua order from the top. Hii si bidaa. Sisi tuna ripoti hapa. Sisi hatuna ripoti. Sisi hatuna amiri wa masalafu. Hakuna ripoti tunapeleka. Sisi hatukutolewa na mtu kwamba sasa wewe bwana amiri, hakuna. Huo ni uhizbia nyembe uleta katika dini. Mimi nadhani nitaishia hapa ya kusema mengi. Nimeamua tu ruhusu maswali. Ndio bwana. Sawa.
Kwa hiyo mtasimamia nyinyi watu wa kuuliza, uulize, alafu biidhnillah ambacho kipo ndani ya uwezo wetu kujibu tutakijibu, kile ambacho kipo nje ndani ya uwezo wetu wa kielimu tutakiegemeza kwa wanawazuoni. Na pia kabla sijasahau ni kwamba haya tunayoyasema sisi tuko nyuma ya wanawachuoni, tuko nyuma ya wanawachuoni. Si maana kwamba hizi tunaozifanya au haya tunayoyafanya ni ujinga tu hawa kina Abu Khawla. Twataka mtu jasiri aseme Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani mjinga, hakuwa msomi. Hebu asimame mmoja katika nyinyi matablighi jasiri. Wanawako wana ujasiri wa ujinga. Ama yule bwana mmoja alisema huyu Sheikh Tuwaijiri umbea tu aloujaza huu. Yupo silsila yetu ikianza part 2 tutashughulika naye. Lakini Sheikh Al-Albani, hebu sio Sheikh Al-Albani, namalizia kidogo tuwape maswali. Anaulizwa kuhusu hili kundi. Anaulizwa kuhusu hili kundi. Sheikh anaulizwa rahimahullah, sualu anauliza, ma ra'yukum fi jama'ati tablighi? Ni nini rai yenu, mtazamo wenu kwenye kundi la matablighi? Hal yajuzu li talib alilmi au li ghairihi an yakhruja ma'ahum? Je, yafaa kwa mwanafunzi anotafuta ilmu au mwingine kutoka pamoja nao? Bidawa, kwa madai ad-da'wati ila Allah, kwa madai ya dawa, kama tunafanya dawa na tablighi. Faajaba, akajibu Sheikh rahimahullah, Sheikh akajibu, jamaatu tablighi la taqumu ala manhaj kitabillahi wa sunnati rasulihi alayhi salamu wa ma kana alayhi salafuna salih. Jamaa ya tablighi bwana haisimami juu ya manhaji na mwenendo wa kitabu na sunna ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliokuwa nayo salafuna salih, masahaba waliotangulia, kwa maana wema waliotangulia. Si ndio tumeyasema sisi haya? Si tuko nyuma ya wanawachuoni. Sasa mtu ajibu. Wana kuna mmoja mjinga mmoja asema si, mimi niko tayari mnakasha na huyo Abu Khawla au na mwanachuoni mkuu. Mbona wenzio walishafanya mnakasha na Sheikh Al-Albani, tena wasomi kuliko wewe? Na wewe umesoma wapi sasa? Hata ujitambe namna hiyo. Hata mwanachuoni atoke mbinguni. Mbona maneno ya kijinga jinga? Ndiyo matablighi, kwani hawalelewi katika misingi ya elimu hawa? Ndio maana mtu asema hivi, hata atoke mbinguni, sauti tunayo hapa, sasa tutamzulia. Na niko tayari kufanya mnakasha hapa duniani hata akhera. Sasa akhera kuna mnakasha pia? Ujinga ujinga tu, alafu unataka mnakasha na sisi. Mtu mjinga, kinywa chako kina maneno ya kijinga. Ala, unataka mnakasha au unataka fujo? Si tushaambia sisi tu kama shehe zenu kina Bakari Maulana. Kama yeye hawezi kufanya mnakasha na sisi, na yeye hatuwezi kufanya mnakasha na nyinyi. Mnazungumza maneno kama haya, eti mnakasha hata akhera. Sasa akhera vipi yani? Mbele ya Allah anukatalia na sisi. Ndio nini sasa? Jinga ujinga tu. Kwa shekhe anasema hili kundi halikusimama katika manhaji ya kitabu na nini? Na sunna, wala mwenendo wa salafuna as-salih. Jamaa anasema wa idha kana al-amru kadhalika fala yajuzu al-khuruj ma'ahu. Na kama jambo ndio liko hivyo haifai kutoka nao, li'annahum yunafi manhajana, sababu wao hilo jambo hilo lakanusha mwenendo wetu sisi, fi tablighina, katika kufikisha kwetu limanhaji salafi salih, kufikisha kwetu mwenendo wa salafi salih. Fa fi sabili da'wati ila Allah yakhruju al-alim, kwenye njia ya Allah anaotoka ni mtu msomi. Ama alladhina yakhrujuna ma'ahum, ama wanaotoka pamoja nao, fa haula'i wajibuhum an yalzamu, hawa wajibu wao ni kulazimu biladahum, miji yao, wa an yatadarasu alilma, na wasome fi masajidihim, misikitini. Someni. Wanasema tuna ilmu. Ilmu gani? Wasomeshana fadhailul a'mali tu. Hatta yatakharraja minhum ulama yaqumuna bidurihim, mpaka wapatikane wanawachuoni watakaosimama kwa kazi zao fi da'wati ila Allah. Wama dama al-amru kadhalika fa ala talib al-ilmi idhan an yad'u haula'i fi uqri darihim ila ta'lim al-kitab was-sunnah wa da'wati an-nas ilayha.
Kwa Sheikh anasema ni wajibu kwa mwanafunzi kuwaita hawa matablighi huko waliko kwenye ngome zao, majumba yao, maeneo yao, wajifundishe kitabu na sunna na walinganie watu kitabu na sunna. Nyinyi hamlinganii watu kitabu na sunna, hamlinganii watu katika kitabu na sunna. Sheikh akaendelea kusema wao wanasema fahum yaquluna inna da'watahum qa'imatun 'ala alkitabu was sunna, kwamba wao wanafuata kitabu na sunna. Walikauni hadha mujarrad kalami, kwa kuwa hau ni mujarrad wa maneno yao, fahum la aqidata tajma'uhum, matablighi kundi lao halina itikadi moja linalowakusanya. Fahadha maturidi, huu ni maturidi, wa hadha ash'ari, wa hadha sufi, wa hadha la madhhaba lahu. Mwingine anaweza akatoka hana madhehebu yoyote kenda tu. Sheikh mwisho akafika, kuna maneno nitayasoma aliyosema yule Isaka Nyamgunda, aliisoma fatawa hii akafanya talbisi, aliruka maneno mengi Sheikh aliposema fada'watu jama'ati tablighi sufiyatun asriya, dawa ya kundi la matablighi ni dawa ya kisufi ya zama hizi. Hawa ni masufi, huku hakusoma yeye akaenda mpaka fakullu jama'atin, kwa sababu Sheikh aliulizwa kwamba hili kundi mbona kuna watu wengi kwa juhudi zao wamesilimu au wamefuata, wamekuwa ni watu wametoka kwenye ufasiki, walikuwa hawaswali sasa wanaswali. Sheikh akasema fakullu jama'ati tad'u ila khairin, kundi lolote ambalo lalingania kwenye khairi yoyote, ila khairin, sikiliza hii nakira, kwenye khairi yoyote, la budda an yakuna lahum tab'un, lazima lipate wafuasi. Walakin hapa yalishia hapa hapa kwenye khairi. Umeona Sheikh Al-Albani kwenye khairi, mbona wewe ni mbele? Lazima liwe na wafuasi. Mbona uendi mbele hii walakin, mbona ukuisoma? Walakin nahnu nanzur ila samimi, twazizama ule msingi ila madha yaduun, hawa wanalingania watu katika nini? Hal yaduuna ila tibai kitabillah, hivyo wanaita watu kwenye kufata kitabu cha Allah, ila tibai kitabillah, wanaita watu huko, wa hadithi rasulillah, wa aqidati salafi salih, wa adami taassubi lilmadhahibi, wanaita watu kwenye aqida ya salaf na kuto kushikamana na ukereketo wa kimadhehebu, watibai sunnati na watibai sunna na kufuata sunna, haithu ma kanat, popote kundi lilipo, wa ma man kanat, na watakuwa pamoja na hao. Fajamaatu tablighi, tazama Sheikh, laisa lahum manhajun ilmiyun, hawana manhaji yoyote ya kielimu, wa inma manhajuhum, hakika manhaji yao hasba almakani alladhi yujaduna fihi, wao ni pale tu walipo, wanatazama tufanyeje basi. Fahum yatalawanuna bikulli launin, hawa wanabadilika kwa kila rangi. Waweza kuta weusi kesho wekundu, badilika tu. Aweza akaingia kwa Ansari Sunna akafanya Ansari Sunna, akafanya hivi na hivi, akaenda kwenye maibadhi, kwenye ibadhi achia mikono, akija huku katoka, yani ndio alivyo. Kwa hii ni fatawa moja tu nimeisoma na ziko nyingi kuonyesha kwamba haya tunayoyafanya kulitahadharisha kundi hili, haya wametangulia wanaochuoni wa Ahli Sunna kufanya. Naomba tutoe nafasi sasa ya maswali, hiyo wenyeji mtasimamia. Barakallahu fikum. Sasa ni saa 2:30. Wastani.